Na kwenye biashara, halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA imepiku lengo lake la kukusanya shilingi trilioni 2.55 katika kipindi cha mwaka wa kifedha cha mwaka 2024-2025.
Hii ni baada ya Wakenya kulipa shilingi trilioni 2.6 kama ushuru. Na kamishna jenerali wa halmashauri hiyo Humphrey Wattanga anasema kwamba ukuaji huo wa asilimia 6.8 umechangiwa na hatua kabambe za ukusanyaji ushuru na kuimarika kwa uchumi.
Taarifa hii na nyingine ni kwenye mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Halmashauri ya KRA imesema kuwa katika mwaka wa kifedha wa 2024/25 hatua madhubuti za ukusanyaji ushuru ziliwezesha kupiga hatua kubwa katika kiwango cha ushuru uliokusanywa. Kiwango cha ushuru kiliongezeka kwa asilimia 9.1 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.5 ulionakiliwa katika nusu ya mwaka huo wa kifedha. Kwingineko, serikali imesitisha shughuli za usagaji miwa magharibi ya nchi kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia kesho tarehe 11 mwezi huu ili kushughulikia tatizo la uhaba mkubwa wa miwa na kudhibiti sekta hiyo. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya sukari humu nchini Jude Chesire amesema hatua hiyo imejiri huku ushuru wa ustawi wa sekta ya sukari humu nchini ukianza kutekelezwa kwa madhumuni ya kupiga jeki uzalishaji miwa na kukomesha uagizaji wa sukari ifikapo mwaka 2027.
The president said it's either it works or it works, so we have no option. We've been given all the necessary support to make sure that this sector has to work so that as we progress into the next dispensation after 2027, we'll no longer be discussing the sugar sector.
Mwishowe, biashara ya mifugo katika kaunti ya Busia imepigwa jeki kufuatia uzinduzi wa soko la Nambale lililogharimu shilingi milioni 23. Katibu katika idara ya ustawi wa mifugo Jonathan Mweke amesema mradi huo uliofadhiliwa na serikali ya taifa kwa ushirikiano na mpango wa ubidhaifishaji wa mifugo na serikali ya kaunti ya Busia utabuni nafasi za ajira mbali na kuchangia ukuaji uchumi wa eneo hilo.
Iko na quarantine area, iko na sale yard ya mbuzi na ya ng'ombe, iko na mahali ya kuku, iko na vibanda ambao wale wauzaji ama wafugaji wanaweza kaa wakipiga stori wakingojea wateja kununua mifugo yao, na ni mradi umefanyika kwa ile quality inafaa.
Trevor Ngendo, Darubini.